Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, jina langu ni Isaac Makoi na leo na ripoti kutokea chuo cha polisi CCP mkoani Kilimanjaro. Usajili huu ni dhahiri shairi kwamba timu ya Polisi Tanzania wamejipanga kuchukua taji la 2021-2022 msimu huu wa ligi kuu. Tunaye kipa hapa ambaye naye amesajiliwa katika timu hii ya Polisi Tanzania na alikuwa kipa namba 1 katika klabu ya Yanga. Kwa jina ni Metacha Mnata. Yeye analipi kwa mashabiki wake sasa hivi ambao ni Polisi Tanzania?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa timu kubwa, timu ya Polisi Tanzania. Najivunia kuwa Polisi Tanzania ni timu kubwa, timu nzuri. Najisikia furaha sana kujiunga katika timu hii, timu nzuri, timu yenye kila kitu. Naamini nitafanya vizuri zaidi. Kikubwa nachoahidi wa Tanzania kwamba mwendelezo utaendelea kuwa mzuri vile vile, tutaperform, tutafanya vizuri nikiwa na Polisi Tanzania na naamini tutatimiza malengo ya Polisi Tanzania. Kikubwa support yao, naamini tutafanya vizuri zaidi nikiwa na Polisi Tanzania, sitawaangusha, wawe pamoja na mimi, waendelee kuniombea. Kwa uwezo wa Mungu tutafanya vizuri.
Wapo Wakongwe pia ambao tumekutana nao wa mpira wa miguu mkoani Tanzania. Hapa namzungumzia Patrick Yondani almaarufu kama Stopa.
Mchezo tunaoanza ni mchezo mgumu kwa sababu tunajuana. Na wale mikoa tukutana nao lazima tuwafunge kwa sababu kama kesho kutwa wanavyokuja waweza wakubali tena kufungwa mara tatu. Na maana watakuja huku vizuri. Na kwa maandalizi ambayo tuliofanya mpaka dakika hii, najua Mwenyezi Mungu atajalia tutashinda tu mechi.
Bado tupo kwenye pichi hii ya CCP mkoani Kilimanjaro na tumepata bahati ya kukutana na baadhi ya viongozi wao wanalipi kuelekea michuano hii ya ligi kuu.
Tumefanya maandalizi yetu salama katika wiki tatu tulizokuwa Mwanza, tumecheza mechi kadhaa za kirafiki na hatimaye kesho kutwa tutacheza mchezo wa kwanza wa ligi. Yote kwa yote tunasema tumeandaa kikosi chetu vyema na hakuna wachezaji baadhi tu wana majeruhi madogo madogo, lakini sehemu kubwa ya kikosi wachezaji wote wako salama. Tunasema mashabiki wa Tanzania Polisi, wanachama na wapenzi wa mpira mkoa wa Moshi washiriki kwa wingi katika mchezo wa kesho kutwa dhidi ya KMC. Tunaamini tutafanya vizuri kwa namna timu yetu tulivyoiandaa, muda ambao tuliopata kufanya mazoezi na hatimaye tumefanya friend match kadha. Mimi naamini kikosi changu chote kipo sawa kwa ujumla wetu, kama ambavyo slogan yetu inasema umoja wetu ndio nguvu yetu. Kwa hiyo kwa umoja wetu na nguvu yetu, tuje kwa pamoja siku ya Jumatano waangalie timu yao mapema tuweze kupata matokeo katika mchezo dhidi ya KMC.
Cha Polisi Tanzania tulikuwa na majuma takriban matatu baada ya kumaliza zoezi zima la usajili kwa nje hapa mkoani Kilimanjaro. Tulikuwa Mwanza kwa pre-season na tulipata kupata nafasi ya kucheza michezo isiyopungua minne ya kirafiki tukiwa Mwanza, na mchezo mmoja tukacheza Shinyanga, kwa maana tulikuwa kanda ziwa tulicheza mchezo usiopungua mitano. Tumerudi nyumbani baada ya kuwa na kikosi cha wachezaji 29 ambao tunaamini kabisa wachezaji hao 29 tulionao kwa msimu huu ni watu ambao wanaenda kutupa matokeo tunayategemea kuelekea msimu unaokuja 21-22. Tuna watu ambao watakuja kuipambania timu kutokana na kauli yetu mbiu ikasema kwamba mlingoti chuma bendera chuma. Kwa maana ndani tuna watu, nje tuna watu ambao wanaweza kaja wakafanya chochote tunachokihitaji ndani ya dakika 90 wakatupa furaha na matokeo, na kaskazini ikawa inatingishika na kuweza kufurahi kwa pamoja. Kuelekea ligi kuu msimu ujao wa 21-22 tunaenda kuanzia nyumbani. Tunaenda kuanzia nyumbani, mechi yetu ya kwanza tunacheza dhidi ya KMC. Kwa sisi tunaipa mechi hii uzito kipekee kwa sababu tumekuwa tukiwafunga mara kwa mara KMC toka tumepanda. Hawajawahi kutufunga. Kwa watakuja safari hiyo wakija na tahadhari kuja kutafuta pointi tatu mbele yetu. Lakini sisi tunachoweza kuambia kwamba ukija Moshi wali nazi mboga nazi, kwa maana kwamba ndani tukikuwa kutana na wewe uwanjani tunakupigia burudani aina yake. Football itakuwa aina yake. Burudani itakuwa mtu atakayetoa kiingilio chake kuja uwanjani hatajutia kulipa kile kiingilio chake kuja uwanjani. Kwa burudani atakayokuja kuikuta. Lakini kwa KMC tunaenda kukutana naye, tunamfananisha na mpira wa shule. Kwa maana gani mpira wa shule? Mpira wa shule ni ule mpira ambao mwanafunzi atamani ule mpira ukue aweze kupata ile mapera aweze kuyatumia, lakini wakati huo walimu wanatamani ule mpira ukomae apate zile bakora za kuadhibu wale wanafunzi watukutu watukutu kidogo. Na KMC ndo alivyo, atamani kukutana Polisi Tanzania ndio uteja, lakini kwetu sisi atakapokutana na sisi tunakuhakikishia kwamba tulipoishia msimu uliopita zile dozi tunaenda kuziendeleza. Tumezisikia kelele zao, tunafanisha na baskeli ya kunolea visu, hawatupi tabu. Tunawakaribisha Moshi waje waone burudani, watu watakaokuja. Kwa tutakapokutana nao sisi kambi, tutawapiga tena kwa mara nyingine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.